بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب، طاعته للعاملين أفضل مكتسب، وتقواه للمتقين أعلى نسب، هيأ قلوب أوليائه للإيمان وكتب وسهل لهم في هيأ قلوب أوليائهم للإيمان وكتب وسهل لهم في جانب طاعته كل نصب، فلم يجدوا في سبيل خدمته أدنى تعب، وقدر الشقاء على الأشقياء حين زاغوا فوقعوا في العطب، أعرضوا عنه وكفروا به فأصلاهم نارا ذات لهب. أحمده على ما منحنا من فضله ووهب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هزم الأحزاب وغلب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه الله وانتخب، صلى الله عليه وعلى صاحبه أبي بكر الفائق في الفضائل والرتب، وعلى عمر الذي فر الشيطان منه وهرب، وعلى عثمان ذي النورين التقي النقي الحسب، وعلى علي صهره وابن عمه في النسب، وعلى بقية أصحابه الذين اكتسوا في الدين أعلى فخر ومكتسب، وعلى التابعين لهم بإحسان ما أشرق النجم وغرب، وسلم تسليما. المجلس الثالث، مجلس يتاتو في حكم صيام رمضان، kuhusu hukumu ya kufunga Ramadhani. Anasema الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى kwenye kitabu chake hiki Majalisu Shahri Ramadhana, hii majlisi ya tatu, kikao cha tatu kuhusu hukumu ya kufunga Ramadhani. Akaanza na himdi na utangulizi ambao tumeusoma hapo kabla. Alhamdulillah alladhi, sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah ambaye la mani'a lima wahab, hapana mwenye kukizuia alichokitoa. La mani'a, hapana mwenye kukizuia, lima wahab, alichokitoa. Wala mu'tiya lima salab, wala hapana mwenye kukitoa alichokiondosha. Wala mu'tiya lima salab, wala hapana mwenye kutoa alichokiondosha. Ta'atuhu lil'amilina afdalu muktasab, taa yake, utiifu wake au kutiiwa kwake kwa wale wenye kufanya amal ndiyo chumo lililo bora zaidi. Ta'atuhu, kutiiwa kwake, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatiiwa, lil'amilin, kwa wenye kufanya amal, afdalu muktasab, ndiyo lililo bora zaidi katika chumo, yani chumo lililo bora zaidi. Wa taqwahu, na taqwa yake ni kumcha yeye, lilmuttaqina, kwa wenye kumcha, a'la nasabe, ndiyo nasabu iliyo juu zaidi. Ukitaka nasabu iliyo juu zaidi, basi nasabu ni ile ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hayya quluba awliyaihi, ameziandaa nyoyo za wapenzi wake, ameziandaa nyoyo za mawali wake, lilimani wa katab, ameziandaa kwa ajili ya iman na akaziwajibisha. Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa katika nyoyo za mawali wake, za wapenzi wake, ameandaa iman, kwa sababu hababa ilayhimul iman. Wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliliwajibisha hili. Hayya quluba awliyaihi liliman, ameziandaa nyoyo za mawali wake, yani za wapenzi wake kwa ajili ya iman, wa katab, na akaliwajibisha hilo, akaliandika hilo kwao. Wasahala lahum Fi janibi ta'atihi, na akawasahilishia wao katika upande wa kumtii yeye, katika upande wa taa yake, kula nasab, kila lililokuwa na tabu, kila lililokuwa gumu, yani kila lenye tabu, kula nasab, kila tabu, yani zile tabu zote amezifanya nyepesi kwa wale wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akawafanyia sahali kwao yale mambo magumu wakayaona mepesi. Falam yajidu fi sabili khidmatihi adna ta'ab, hawakupata katika njia ya kumtumikia yeye tabu ya chini kabisa, ni tabu yoyote. Kuna mtu mwingine ambaye hajapewa taufiki hiyo, jambo la taa kwake ni gumu. Kama wewe waona kufunga ni kawaida tu, wafunga hata ukiambiwa miezi 6 wafunga, Ramadhani kufunga mwezi mzima wafunga, si jambo zito kwako wewe. Kuna watu wengine ni jambo kubwa sana, hawezi. Suala la kuamka wewe alfajiri ukajiandaa ukaenda kwenye swala, waona labda ni jambo la kawaida. Ni kawaida kwako wewe kuamka ukatekeleza ibada hii, ukawahi jamaa msikitini. Mtu mwingine hawezi, umwamshe taimu hiyo, amke kabla ya saa 11 ajiandae, aswali sunna, afanye hivi, kisha atoke nyumbani aende msikitini. Kuna mtu mwingine hawezi, si katika joto wala baridi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amewafanyia wepesi hilo waja wake waumini, mawali wake, wapenzi wake, katika kila jambo la taa amewafanyia wepesi, ikawa hakuna tabu kwao. Kwa hiyo hawakupata katika njia ya kumtumikia yeye tabu yoyote, adina taab, tabu yoyote, yani kwa maana hata ile tabu ya chini kabisa. Waqaddara ash-shaqaa 'ala al-ashqiya'i, na akakadiria uovu kwa waovu, hina zaghu, wakati walipopondoka kuiacha haki. Ndio sija akasema mimi nimeandikiwa. Ni pale ulipokuwa moyo wako umepondoka. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wakati walipopondoka wao Allah akazipondosha nyoyo zao, kwa sababu ni wewe mwenyewe moyo wako ushaupondosha ukapeleka katika shahawati, katika shubuhat, ukaupeleka moyo wako katika matamanio ya nafsi, ukaupeleka moyo wako katika kufuru na kuwapenda watu wa kufuru. Allah akakuelekeza huko huko, nuwallihi ma tawalla. Kwa hiyo falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wakati walipopondoka wao Allah akazipondosha nyoyo zao. Ndio maana akasema waqaddara ash-shaqaa ala al-ashqiyai, na akaukadiria uovu kwa waovu, hina zaghu, wakati walipopondoka kuiacha haki. Fawaqa'u fil atabi, wakaingia katika maangamivu. Al-atab huwa al-halak, al-atab huwa al-halak, kwa wakaingia katika maangamivu. A'radu anhu, wamempa nyongo yeye, wamempuuza, wamezipuuza aya zake, wakampuuza Allah, hawakutaka kusikiliza awamiri zake, amri zake na makatazo yake. Kwa hiyo a'radu anhu wakafaru bihi, na wakamkufuru. Fa aslahum naran, akawaingiza wao kwenye moto ambao dhata lahabin, wenye mijali, moto wenye ndimi zile za unaotoa ndimi, ndo dhata lahab. Fa aslahum, akawaingiza wao naran, katika moto ambao dhata lahab, wenye miale. Tuweza kusema Kiswahili hicho. Ahmaduhu, ninamhimidi yeye Allah, ala ma, juu ya yale ambayo manahana min fadlihi, ametutunuku sisi, ametupa sisi katika fadhila zake, wa wahab, katika yale, juu ya yale ambayo ametupa katika fadhila zake na akatutunuku, au ametutunuku katika fadhila zake na akatupa sisi. Allah ametupa mambo mengi na ametufadhilisha kwa mambo mengi sana. Hili swala kuwa wewe ni mwanadamu tu ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakukufanya wewe kiumbe kingine ambacho hakina thamani mbele za watu hapa ulimwenguni. Hukuwa wewe nyani wala tumbiri wala hukuwa wewe paka au mbwa au nguruwe. Kule kukufanya wewe ni mwanadamu, alhamdulillah, muhimidi Allah. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fi albarri walbahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu ukaruzukiwa neema ya Uislamu, Na ukawa katika ahlus sunna. Maana wengine wamekuwa adai Uislamu lakini katika mapote ya dhalala, yuko kwenye upotevu, amekulia hivyo katika dhalala, rafidhi au khariji au sufi au ghairi dhalik. Nasallallahu alafia wassalam. Lakini wewe Allah amekupa nuru ukajua kwamba hii ndio njia ya haki, ukaacha bid'ati zote na njia zote za dhalala. Kwa hiyo tumuhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ala ma manahana min fadlihi wa wahab, juu ya yale ambayo ametutunuku sisi katika fadhila zake na akatupa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Hazama al-ahzaba wa ghalab, amevishinda vikosi vya makafiri. Hazama na ghalab kwa maana moja, na amevighilibu kwa maana amevishinda, na amevishinda vikosi vya makafiri. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Alladhi, ambaye istafahu Allahu wantakhaba, amemteua yeye Allah na akamchagua. Allah amemteua na akamchagua kwa maana moja, istafa na intakhab na ijtaba kwa maana moja. Sallallahu alayhi, Allah amsalie juu yake, amsifie yeye Allah, wa ala sahibihi, na vile vile amsalie sahibi yake Abi Bakr ambaye ni Abu Bakr, alfaiqi fil fadaili, mwenye kuzidi, mwenye kuwa juu katika fadhila. Alfaiq, faqa yafuqu, ismu fa'ili yake ni alfaiq, faiqun. Kwa alfaiq fil fadaili warutab, mwenye kuzidi katika fadhila na daraja, daraja zake ni za juu. Fadailuhu aliyya aliyya. Wa ala Umara, na vile vile hizo swala zimshukie Umar, alladhi ambaye farra ash-shaytanu minhu wa harab, amemkimbia yeye shaytani. Ma salaka Umar fajjan illa salaka ash-shaytanu fajjan ghayra fajji, Umar hakupita njia yoyote isipokuwa shaytani hukimbia akapita njia nyingine. Wa ala Uthman dhin nurain, na zimshukie vile vile hizo sala Uthman dhin nurain, mwenye nuru mbili, kwa kuwa amewaoa watoto wawili, mabanati wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Attaqi, aliyemcha Mungu, aliyetaqi. Annaqi, aliyemsafi. Alhasab, annaqi alhasab, aliyekuwa msafi kwa fakhri, ile fakhri yake na mambo yake mazuri ni masafi, nasabu yake safi. Wa ala aliyin, nazimshukia Ali sihirihi, mkwewe au mkwe wake, wabni ammihi, na mtoto wa ammi yake, fi nasabi, katika nasab. Wa ala baqiyati ashabihi, na baki naziwashukie baki ya masahaba zake waliobakia katika masahaba zake, naziwashukie waliobakia katika masahaba zake, alladhina iktasau fi ddin, ambao wamejivalisha katika dini, ala fakhrin, fakhri za juu kabisa, wa muktasab, na chumo la juu kabisa. Ala fakhrin kadhalika wa a'la muktasab. Wa ala tabi'ina lahum, na ziwashukie wenye kuwafuatia wao, biihsanin, kwa wema. Ma sharaqa an-najmu wa gharab, muda wa kuchomoza juu, kuchomoza nyota na kuzama, muda wa kuchomoza nyota na kuzama. Kila siku nyota zinachomoza na zinazama, kwa hiyo siku zote. Wasallama taslima, na ampe amani kumpa amani. Ikhwani, enyi ndugu zangu, inna siyama ramadhana ahadu arkani alislami wa mabanihi al'idham, hakika kufunga Ramadhani ni moja katika nguzo za Uislamu na jengo lake kubwa na majengo yake makubwa. Katika majengo makubwa ya Uislamu ni kufunga Ramadhani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu, kumefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyofaradhishwa juu ya wale ambao walikuwa kabla yenu, La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Ayyaman ma'dudat, imefaradhishwa saumu hali ya kuwa ni masiku machache. Ayyaman ma'dudat, kwa masiku machache. Faman kana minkum marida, basi yoyote atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi ni mgonjwa. Faman kana, basi yoyote atakayekuwa minkum miongoni mwenu maridhan, ni mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun, basi na afungue kisha atalipa, min ayamin ukhra, masiku mengine. Afungue kisha atalipa katika siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na juu ya wale ambao wanaweza huko kufunga lakini hawataki kufunga, basi watalipa fidia kwa kuwalisha maskini. Aya hii iliteremka mwanzo kabisa wakati wa kufaradhishwa saumu. Mwanzo ilipofaradhishwa saumu, ikawa mtu kama hataki kufunga na anaweza kufunga, basi leo sifungi leo, aambiwa lisha maskini. Lisha maskini, fungua. Zamani mwanzo ilianza hivyo. Kisha ikaja moja kwa moja kukata kwamba hakuna kulisha maskini tena, ni kufunga tu. Faman tatawwa khaira, na yoyote atakayejitolea kutenda khairi, fahuwa khairul lahu, basi hilo ndio khairi, ndio bora kwake. Na yoyote atakayejitolea kutenda khairi, hilo ndilo bora kwake. Wa antasumu khairul lakum, na kufunga kwenu ni bora kwenu. Yani sawmukum khairul lakum. An wa ma ba'daha fi ta'wil masdar, takuwa fi mahali rafi mubtada. Wa antasumu, na kufunga kwenu, khairul lakum, ni bora kwenu. In kuntum ta'lamun, mkiwa nyinyi mnajua. Shahru ramadhana, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ambao huo ni mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnas, hali ya kuwa ni muongozo hiyo Quran, hali ya kuwa ni muongozo kwa watu, wa bayinatin min alhuda, na ni ubainifu wa uongofu, wal furqan, na ni upambanuzi. Qurani ni bayinati min alhuda, tena pia ni furqani, ni upambanuzi wa kupambanua haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahr, na yoyote atakayehudhuria mwezi wa Ramadhani akawa yuko hadhir. Faman shahida minkum ash-shahr, na yoyote atakayehudhuria mwezi wa Ramadhani miongoni mwenu, faliyasumhu, basi na aufunge huo mwezi. Hapa shahri kwa maana ya masiku, atakayehudhuria masiku ya mwezi wa Ramadhani, sio shahri kwa maana ya hilali, mwezi muandamo. Waman kana maridan, na yoyote atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhra, basi afungue kisha atalipa katika siku nyingine. Yuridu Allahu bikumul yusra, anakutakieni nyinyi, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi. Irada hapa kwa maana ya mahabba, irada hapa kwa sababu al-irada ni iradatan, kuna irada kwa maana ya mashia na ambayo ni qadariya kauniya, na kuna irada kwa maana ya mahabba wa ridha. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwenu, yuridu Allahu bikumul yusra, anapenda Allah kwenu nyinyi wepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hapendi kwenu nyinyi uzito, hataki kuwatilia uzito na taklifu katika jambo msiloliweza. Walitukmilu al-idda, na ili mpate kuikamilisha hisabu ya mwezi wa Ramadhani, na mkikamilisha, walitukabbiru Allah, na mumkabbiri, mumkweze Allah, mumkabbiri Allah ala ma hadakum, juu ya yale aliyowaongoza au juu ya kukuongoza kwenu. Ala ma hadakum, ay ala hidayatikum, ikiwa ma masdaria, juu ya kuongoza kwenu. Wala'allakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru. Kwa tukimaliza iddatu shahri Ramadhan, wanamkabbir Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha, takbira zinaletwa, Allahu akbar, Allahu akbar. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, juu ya mambo matano, ay ala khamsi khisalin. Tamizi yake imeondoshwa.
Na tamyizi kutoka 3 mpaka 9 inakuwa jamu, tena inakuwa ni majrur. Ala khamsi khisalin, buniya alislamu ala khamsin ay khisalin, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza ni kushuhudia, kushahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hili ni jambo la kwanza, ni jambo kubwa kabisa. Wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albaiti, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. Wa haji albait, hajja ya hujju kwa maana amekusudia. Wa haji albait, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. Wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Muttafaqun alayhi. Wal Muslim, na ana Imam Muslim riwaya yake imekuja hivi, wa saumi ramadhana wa haji albait, yani imetangulia saumu kisha ikaja haji. Katika Sahih Muslim imekuja hivyo, na saumu inatangulia juu ya hija, lakini wau la yaktadhi at-tartib, huwa imetajwa saumu baada au kabla ya haji, haionyeshi kwamba haji imetangulizwa juu ya saumu, ni wao tu, la yaktadhi at-tartib. Wa ajma'a al-muslimuna ala fardiyati sawmi ramadhana, na wameafikiana maulama, wameafikiana waislamu, wanakusudia ulamauhum. Almuslimuna hapa hii ali hii ni ya maalumu ya ahdi, si waislamu wote, wanakusudia wale ulama wao. Kuna wengine hata hajui kama mbona mimi sijakubali hilo jambo, atasema wewe haumo. Wanakusudia hapa ni maulama. Wa ajma'a almuslimun ala fardiyati sawmi ramadhana, na wameafikiana waislamu, yani maulama wao, juu ya ufaradhi wa kufunga Ramadhani ijma'an qat'iyan, ijmaa ya kukata ambayo haina shaka ndani yake, ma'luman bidharura min dini alislam, inayofahamika kwa ulazima, kwa dharura katika dini ya Uislamu, ni kwa lazima. Faman ankara wujubahu faqad kafar, na yoyote atakayepinga uwajibu wake basi huyo amekufuru. Yani hivi mtu anaweza asifunge, somo ni wajibu juu yangu, lakini bwana mimi sifungi bwana, napata tabu nikifunga bwana, mimi sifungi, hawa ya nafsi yake tu. Huyu anakuwa asi, ni asi, amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anapata madhambi na atakwenda kulipwa kwa hili alilofanya huko mbele ya Mola wake, lakini bado hajatoka kwenye Uislamu, afungi ala. Sasa mwingine anasema mimi nafunga tu, lakini somo sio lazima. Nani kasema lazima? Sio lazima kabisa, hakuna kulazimishana mambo kama hayo, hakuna ulazima. Huyu ni kafir na kafunga, lakini aona kwamba sio lazima kufunga, mimi nafunga tu kwa sababu watu wafunga basi. Allah amewajibisha? Hakuna wajibu huo, hawezi kuwajibisha vitu kama hivyo, hamna somo, watu tu wameamua wenyewe. Huyu anakufuru. Anayesema kwamba saumu sio wajibu ni kafir. Tofauti na swala, yani ukiacha shahada, shahada ukiikataa, mmoja umesema ukuisema, ukiikataa wewe ni kafir. Au umeikubali lakini hukuisema wewe ni kafir, mpaka uiseme na uikubali shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sema mimi najua, sema basi, mimi najua jambo hilo, si lazima niseme, bado hujakuwa Muislamu mpaka uitamke. Au wasema lakini sema mimi sikubaliana na maneno haya, nasema tu, utakuwa kafir mpaka uitamke na uikubali, uikubali na uitamke, ndio utakuwa Muislamu. Swala ni lazima uikubali kwanza, ni wajibu na ni faradhi juu yako, usipokubali wa kafir. Lakini pia kwa kauli iliyo na nguvu lazima uitekeleze, usipoitekeleza wa kafiri. Ama zilizobakia zote hizi katika amali, katika hizi nguzo tano, hizi tatu zilizobakia sasa, zaka, az-zakatu, as-sawm, sawmu Ramadhana yani, na hajjul bait. Hizi ukizipinga uwajibu wake, ukipinga uwajibu wa zaka, kusema hakuna zaka, sio wajibu, watu kuchukuliwa pesa zao tu kama kodi tu hizi, ukapinga zaka kwamba sio wajibu, hata ukitoa bado wewe ni kafiri. Ukipinga saumu wewe utakuwa ni kafiri. Ukipinga haji wewe ni kafiri. Lakini vitu hivi vitatu Kama utaacha kwa matamanio ya nafsi tu, wajua ni wajibu lakini usifanye. Zaka msitoi bwana, ukakataa, si faradhi kwako? Ndio faradhi, najua ni faradhi, lakini sitoi. Huyu kafiri. Umefahamu? Kwa hizi ni njia mbili tofauti. Katika hizi nguzo tatu zilizobakia, mtu hakufuru kwa kuacha kwake, lakini atakufuru atakapopinga uwajibu wake. Kwa faman ankara wujubahu faqad kafar, na atakayepinga, na yeyote atakayepinga uwajibu wake, kuwajibishwa kwake, basi huyo amekufuru. Fayustatabu, atatakiwa kutubia. Fa intaba, akitubia ataachiwa. Fa intaba wa aqarra biwujubihi, akitubia na akakiri wajibu wake atasalimika. Wa illa, na asipofanya hivyo, kutila kafiran murtaddan anil islam, atauliwa hali ya kuwa ni kafir, tena hali ya kuwa ni mwenye kuritadi kutoka kwenye Uislamu. Ataitwa mbele ya kadhi, ataambiwa tubia, kwa nini umesema kwamba saumu sio wajibu? Tubia, yakanushe maneno yako haya na ukiri kwamba ni wajibu. Haya basi, nimekubali kwamba saumu ni wajibu na nakiri na yale niliyozungumza nimekosea, ukashahadia ukarudi katika Uislamu, alhamdulillah. Mimi sikubali bwana, sio wajibu. Mbele ya kadhi hapo, tubia bwana. Wengine wanasema hapo siku tatu, tutakupa siku tatu wewe ushabadilisha maneno yako useme kwamba ni wajibu. Asipokubali hivyo, basi kadhi atatoa hukumu, mtawala atapitisha hukumu juu ya kukatwa kichwa chake. Anachinjwa hali ya kuwa yeye ni kafir murtad, kwa maana hatafanywa lolote katika yale ambayo anastahili kufanyiwa Muislamu, maiti wa Kiislamu. Kwa maana kwamba ili pasije mtaa usije ukanuka, itakwenda kuchimbwa shimo, atafukiwa tu huko bila kuangalia amelazwa vipi, imekuwaje, atakwenda kufukiwa kwenye shimo tu, خلاص murtad kwa sababu. Sallallahu alaihi wasallam. La yughassalu, kama anavyosema, hataoshwa, wala yukaffanu, wala hata kafiniwa, hatatiwa katika sanda, wala yusalla alayhi, wala hataswaliwa, wala yud'a lahu birrahma, wala hataombewa rahma, wala yudfanu fi maqabiri almuslimin, wala hatazikwa katika makaburi ya Waislamu, atakwenda kuzikwa huko kwa wasio na dini, kwa makafiri. Wa inma yuhfaru lahu ba'idan fi makanin, na hakika hapana vingine, atachimbiwa yeye mbali huko na mahali, katika mahali, wayudfanu, na atazikwa, lialla yu'dhi an-nasa biraihatihi, ili asije akawaudhi watu kwa harufu yake mbaya. Wayataadha ahluhu bimushahadatihi, na wasije wakapata udhia watu wake kwa kumuona kwamba ule mzoga wa ndugu yetu pale. Sasa ili wasije wakasikitika kwa hilo, hata kwenda kufukiwa huko kwenye jishimo atafukiwa, basi kazi yake imeisha. Furidha siyamu Ramadhana fi sanati thaniyati min alhijra, imefaradhishwa saumu ya Ramadhani katika mwaka wa pili kutoka hijra, yani kutoka kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 sinin, akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 9. Hii majlisi ya tatu ni ndefu sana, sijui kama tutaweza kuimaliza. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa kana fardhu siyami ala marhalatayn, na kulikuwa kufaradhishwa kufunga kuko katika marhala mbili, katika hatua mbili. Almarhalatu alula at-takhyiru baina as-siyami wal-it'am. Marhala ya kwanza ni kupewa khiari baina ya kufunga na kulisha chakula, kama tulivyoeleza pale mwanzo. Wa ma tafdili siyami alaihim, pamoja na kufadhilishwa kufunga juu yao, lakini ilikuwa si lazima kufunga. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu wa an tasumu khairun lakum. Mtu anaambiwa kufunga ndio bora, lakini kama hutaki kufunga lisha maskini. Mara ya kwanza ilikuwa namna hiyo. Almarhalatu athaniya ta'yinu siyami biduni takhyir, ni kulazimishwa kufunga pasi na kupewa khiari. Ta'yinu siyam yani ilzamu siyam, kulazimishwa kufunga biduni takhyir, pasi na kupewa khiari. Fa fi sahihaini an Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qal, kuna katika sahihi mbili hadithi yani kutoka kwa Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu amesema, lamma nazalat, Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Iliposhuka kauli yake Allah, aya hii iliposhuka, na pana juu ya wale ambao wanaiweza hiyo saumu kutoa fidia, kuwalisha maskini. Kana man arada yuftir wa yaftadi, yani faal, alikuwa yule anayetaka kufungua kisha akatoa fidia, basi anafanya hivyo. Hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha, mpaka iliposhuka aya ambayo iko baada yake, fanasakhatha, ikaifuta ile, ikainasikh ile, yani biha, anakusudia kwa aya hiyo qaulahu ta'ala, kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka pale aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na yeyote atakayehudhuria miongoni mwenu mwezi wa Ramadhani basi na aufunge, akawa yuko hadhir, si msafiri tena, sahihun, mzima. Waman kana maridan, na yeyote atakayekuwa mgonjwa, au ala safarin, au yuko safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, an yuftiru, atafungua kisha atalipa katika masiku mengine. Faujaba Allahu siyama ainan, akawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala hali yakuwa ni faradhi aini, biduni takhyirin, pasi na kutoa khiari. Wala yajibu sawm, na wala haitapasa sawm, hatta yathbuta dukhulu shahri, mpaka kutakapothibiti kuingia mwezi, mpaka kutakapothibiti kuingia mwezi wa Ramadhani. Fala yasumu qabla dukhuli shahr, hatafunga mtu kabla ya kuingia mwezi, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam, la yataqaddamanna ahadukum, asitangulie kabisa mmoja wenu Ramadhana, asitangulie Ramadhani, bisaumi yaumin, kwa kufunga siku moja, au yaumain, au kwa kufunga siku mbili, akatangulia kufunga, illa an yakuna rajulun, isipokuwa akiwa mtu kana yasumu saumahu, alikuwa akifunga saumu yake, alikuwa na saumu yake anafunga, anafunga leo, kesho anafungua hivyo hivyo, au anafunga ni saumu ya Daudi, au anafunga Jumatatu, Alhamis, ikaangukia siku ya Jumatatu mathalan ni tarehe ile 29 au tarehe 28, hapana vibaya. Na mfano wa hivyo, yani ana utaratibu wa kufunga yeye. Falyasum dhalika alyawm, bas na afunge siku hiyo. Rawahu al-Bukhari. Wa yuhkamu bidukhuli shahri ramadhana biwahidin min amrayn, na kutahukumiwa kuingia mwezi wa Ramadhani kwa moja ya mambo mawili. Al-awwalu ru'yatu hilalihi, jambo la kwanza ni kuonekana au kuuona mwezi wake muandamo, mwezi wake muandamo. Liqaulihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasum, na yoyote atakayehudhuria. Kuna wengine wametafsiri shahida kwa maana ya kuona, kwa shahri wakatafsiri kwa maana ya hilali, sio yale masiku 30 au 29, wakahesabu kwamba shahri maana yake ni ule mwezi. Wako waliotafsiri hivyo, eh? Lakini kauli lina nguvu ni kutafsiriwa shahri kwa maana zile ayyam ma'dudat. Wa qauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitumul hilala fasumu, mtakapouona mwezi muandamo ufungeni, fungeni, fasumu, fungeni. Muttafaqun alayhi. Wala yushtaratu an yarahu kullu wahidin binafsi, na wala hakushurutishi kuuona huo mwezi muandamo kila mmoja yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Bal idha raahu man yathbutu bishahadatihi dukhulu shahri, bali atakapouona yule ambaye kutathibiti kwa ushahidi wake kuingia mwezi. Kuna watu wakiona mwezi basi kunathibiti kwa ule ushahidi wake atakaotoa kwamba mwezi umeingia, ana sifa hizo. Wajaba somu ala aljamii, kutapasa kufunga kwa watu wote, kutapasa kufunga kwa watu wote. Wayushtaratu liqabuli shahadati ash-shahadati birru'ya, na kuna shurutisho kukubaliwa ushahidi wa kuona mwezi. An yakuna shahidu, sifa zake hizo, an yakuna shahidu, kuwa yule mwenye kushuhudia, mwenye kuona, balighan, mtu baligh, aqilan, mwenye akili timamu, musliman, muislamu, mawthuqan bi khabarihi, mwenye kutegemewa kwenye habari yake, liamanatihi, kwa sababu ya uaminifu wake, wa basarihi, na kuona kwake. Sio anakuja kipofu au mtu haoni vizuri, nimeona mwezi mimi, Hatakubalika. Au mtoto mdogo yuko chini ya bulugh, wamekuja watoto, kundi la watoto wanne watano, sisi tumeuona mwezi, lakini wako chini ya baligh, hawatakubaliwa. Au mwenda wazimu au kafir, hawatakubaliwa habari yake. Fa amma as-saghiru fala yathbutu ash-shahru bi shahadatihi, ama mtoto mdogo hautathibiti mwezi kwa ushahidi wake, li'annahu la yuthaqu bihi, kwa sababu yeye hategemewi. Wa aula minhu, na anayestahiki zaidi au aliyekuwa bora zaidi kuliko yeye katika kutokukubaliwa, almajnun, ni mwenda wazimu, hatakubaliwa. Walkafiru la yathbutu ash-shahru bi shahadatihi aidha, na kafiri hauthibiti mwezi kwa ushahidi wake vile vile. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma pale aliposema jaa a'rabiyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, alikuja bedui mmoja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni raaitu al-hilala, yani Ramadhana, mimi nimeuona mwezi muandamo, yani mwezi wa Ramadhan. Faqala atashhadu an la ilaha illa Allah, akamuuliza mtume sallallahu alayhi wasallam, je, unashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala atashhadu anna Muhammadan rasulullah, akamwambia tena, akamuuliza, je, unashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Qala na'am. Qala ya Bilal, akasema ewe Bilal, adhim fi nnas, watangazie watu. Ya Bilal adhim fi nnas, ewe Bilali watangazie watu, faliyasumu ghada, wafunge kesho. Akhrajahu al-khamsatu illa Ahmada, wamepokea al-khamsa isipokuwa Imam Ahmad. Waman la yuthaqu bi khabarihi bikaunihi ma'rufan bilkadhib, na yule ambaye hategemewi kwenye habari zake kwa kuwa yeye ni mtu anayefahamika kwa kusema uongo. Katika mji, katika mtaa ajulikana yule fulani muongo, tabia zake ni kusema uongo, akikaa kwenye mabaraza anadanganya, hachukuliwi habari yake. Au bitasarru'i, au ni mtu anajulikana kwa kuwa na haraka katika mambo, kila jambo haraka haraka shalisema. Kuna watu na tabia hizo, hawana utaratibu na umakini katika mambo. Au kana dhaifa albasar, au ni mdhaifu wa kuona, haoni vizuri. Bihaithu la yumkinu an yarahu, kwa sifa ikawa haiwezekani kuwa ameuona. Fala yathbutu ash-shahru bishahadatihi, hautathibiti kuingia mwezi, hautathibiti mwezi kwa sababu ya ushahidi wake. Lishakki fi sidqihi, kwa sababu ya shaka katika ukweli wake. Au rujhani kadhibihi, au kwa sababu ya kuwa na nguvu upande wa uongo wake. Kana huyu mtu ni muongo, tabia yake ni kudanganya tu, akizungumza mazungumzo ya watu usema uongo. Ah, mimi nimeona mwezi. Kaa hapa, subiri. Tusubiri watu wa kweli waje, sio wewe. Kwa si kila aliyeona atakubaliwa. Hata hawaswali, mimi niliona. Hapo kaa tulia. Wewe huswali, wewe ushahidi wako haukubaliki. Je, mathalan amekuja mtu ana khawarimul murua chungu nzima, vuta masigara, kula mirungi, mimi nimeona mwezi. Ambaye tulia, wewe una khawarimul murua kwa sababu unafanya madhambi wewe kwa dhahir, kwa sababu vuta sigara wajifichwa kwa dhahiri shahir. Wewe unakula mirungi wewe, pengine ni handasa zimekupanda, unaona kwamba nyota ukasema mwezi. Hatukubali mimi. Sawa? Kawabisi zimekujia. Haya, hawakubali ushahidi watu wa namna hiyo. Hata huko ushahidi wa huko kwenye minazi, mashamba na nini, tauziana wenyewe vitu vyao, lakini si jambo kama hili. Kama hapana, hatukubali hiyo habari yako. Wayathubutu dukhulu shahri ramadhana khasatan, na utathibiti kuingia mwezi wa Ramadhani khasa bishahadati rajulin wahid, kwa ushahidi wa mtu mmoja tu. Akija mtu mmoja muaminifu, thiqa, baligh, aqil, muslim, mawthuqun bi khabarihi li amanatihi, akija na habari kwamba nimeuona mwezi wa Ramadhani, kuingia Ramadhani, atakubaliwa. Lakini mwezi wa kutoka Ramadhani mpaka mji wawili, ukija peke yako atakubali. Sawa? Kuingia mtu mmoja, kutoka kuanzia wawili na kuendelea. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa sababu ya kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, taraa an-nasu lihilala, walionyeshana watu mwezi muandamo. Fa akhbartu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamuelezea mtume sallallahu alaihi wasallam anni raaituhu, kwamba mimi nimeuona. Fasama, Funga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kufunga. Rawahu Abu Daud wal Hakim wa qala ala sharti Muslim. Wa man ra'ahu mutayaqinan ru'yatahu, na yule ambaye ameuona hali ya kuwa ni mwenye kuyaqini katika kuonekana kwake, ana yaqini kabisa mimi mwezi nimeuona, wajaba alayhi ikhbaru ulati al-umuri bidhalika, kutapasa juu yake kuwaelezea wenye mamlaka kwa hilo. Na hapa ndipo watu wengi wanapokosea. Kauona yeye atangaza. Watangaza vipi? Una mamlaka wewe? Una mamlaka ya kutangaza? Wafikishie wenye mamlaka. Wakiukataa basi hilo sio juu yako. Sasa wale wajua wakubali sawa, lakini wafikishie wenyewe. Sisi tumeamrisha tuwapige hadi walevi, wazinifu, wezi. Sasa ndio tuwakata mikono wenyewe au tuwafikisha kwa bwana huyu mwizi wenu umepakaiba, ushahidi huko hapo, mashahidi hawa hapa, hawakumkata dhambi juu yao. Ma alaik malaka wa ma alaik, wewe huna lako katika hili, huna mamlaka wala hapana dhambi juu yako. Kwa hiyo unapoona mwezi wafikishie wenye mamlaka. Wakadhalika man raa hilala Shawwal wa Dhul Hijja, na kama hivyo atakayeona mwezi muandamo wa Shawwali na mwezi muandamo wa Dhul Hijja, Shawwali fungo mosi kuingia kwenye Eid al-Fitr, li'annahu yatarattabu ala dhalika wajibu as-sawmi wal-fitri wal-hajj, kwa sababu kinapangika juu ya hilo, yani kuna zalikana juu ya hilo wajibu wa kufunga na wajibu wa kufungua na hija. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, na kile ambacho hautimii wajibu isipokuwa kwa hicho, basi hicho kitakuwa ni wajibu. Wa in raahu wahdahu, na akiuona hali ya kuwa peke yake, fi makanin ba'idin, mahali pambali, la yumkinuhu ikhbaru ulati al-umur, hakumwezekani yeye kuwaelezea watawala, yuko huko mbali huko, wale wenye mamlaka hawezi kuwafikia. Fa innahu yasum, basi yeye atafunga, wa yas'a fi isal al-khabar, na atafanya bidii, atahangaika katika kuifikisha habari ila ulati al-umuri, kwa wenye mamlaka, biqadri ma yastati'u, kwa kiasi anachokiweza. Sheikh akusema kwamba atakwenda kutangaza, tunaenda redioni, wallahi wa billahi mimi nimeuona, kwa hiyo Waislamu kesho mfunge, mimi nimeuona, mimi na wenzangu. Umeona, ni wajibu juu yako wewe sasa kufunga. Saumu ni wajibu kwa sababu wewe umeona. Alafu pia uwafikishie wale wenye mamlaka, wakikataa basi. Lakini wewe huna mamlaka, ili lazima ulifahamu, wewe huna mamlaka ya kuwatangazia watu kesho Idi, mimi mwezi nimeuona, kesho Idi Waislamu, Allahu Akbar, wapige takbira. Sasa wataka watu kufuata. Lakini jamaa Ansar Sunna wamepandikiza sana mambo haya, kwa sababu mambo yalikuwa yakienda kiushabiki sana. Kwa hiyo mwezi unaweza ukauona, sisi tumeuona, basi sisi tutafunga. Ule pale, lakini watu wamekataa, watu wa mji mwingine hawajaona. Sisi tumeona, basi sisi tutafunga. Alhamdulillah. Sisi tumeona, basi sisi tutafungua. Lakini si masala kwamba tuwatangazia umma East Africa ijue kwamba sisi tumeona basi fungueni. Nyinyi mna mamlaka? Hamna mamlaka. Haya, naona tungeishia hapa. Au tumalizie kipindi. Idha u'lina thubutu ash-shahri min qibali al-hukuma birradio, kutakapotangazwa kuthibiti mwezi kwa upande wa serikali kupitia redio au ghairi au kitu kingine, wajaba al-amalu bidhalik, kutapasa kulifanyia kazi hilo, fi dukhuli ash-shahri wa khurujihi, katika kuingia mwezi na kutoka kwake, fi ramadhana au ghairihi, katika Ramadhani au katika isiyokuwa Ramadhani, lianna i'lanahu min qibali al-hukuma, kwa sababu kutangazwa kwake kupitia upande wa serikali hujjatun shar'iyyatun, ni hoja ya kisheria, yajibu al-amalu biha, utapasa kuifanyia kazi. Walidhalika amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Bilalan, na kwa sababu hiyo alimwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Bilal an yuadhina fi nnasi, kuwatangazia watu, mu'linan, hali yakuni mwenye kutangaza, thubuta ash-shahri, kuthibiti mwezi, liyasumu, Ili wapate kufunga. Hina thabata indahu sallallahu alaihi wasallam dukhuluhu, wakati kulipothibiti kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia huo mwezi. Wajaala dhalika al-i'lama, na akajalia kutangaza huko, mulziman lahum bisiyam, ni kwenye kulazimu kwa wao kufunga, kwenye kulazimisha kwa wao kufunga. Wa idha thabata dukhulu shahri thubutan shar'iyya, na utakapothibiti kuingia mwezi kuthibiti kwa kisheria hasa, fala ibrata bimanazili alqamar, hapana mazingatio kwa masala ya manazili za mwezi. Wajua mwezi ulikuwa hivi na hivi, maadamu umethibiti kuonekana kisheria. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam allaqa al-hukma bi ru'yati al-hilali, amefungamanisha hukmu, ameitundika hukmu kwa kuonekana mwezi, la bimanazilihi, na si kwa manazili zake. Faqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aytumul hilala fasumu, mtakapouona mwezi mwandamo basi ufungeni. Wa idha ra'aytumuhu faaftiru, na mtakapouona mwezi mwandamo ufungueni. Muttafaqun alayhi. Wa qala in shahida shahidani musliman, wakishuhudia mashahidi wawili waislamu, fasumu wa aftiru, basi fungeni na mfungue. Rawahu Ahmad. والأمر الثاني مما يحكم فيه بدخول الشهر إكمال الشهر السابق قبله 30 يوما. Na jambo la pili katika yale ambayo huhukumiliwa kwa hilo kuingia mwezi ni kukamilika mwezi uliotangulia siku uliokuwa kabla yake siku 30. Lianna ash-shahra al-qamariyya, kwa sababu mwezi shahri al-qamariyya kwa hisabu ya mwezi, la yumkinu an yazida ala 30 yawma, hauwezekani kuzidi juu ya siku 30. Ikawa leo tarehe 31 Shaaban, hakuna tarehe 31. Wala yanqusu an 29 yawma, wala haupungui mwezi huo chini ya siku 29. Hakuna tarehe 28 kwa mwisho wa mwezi tarehe 28. Hii ni Rajab au Shaaban 28, kesho moja, hakuna. Warubama yatawala shaharani, na huenda ikafuatana miezi miwili, au thalathatu ila arba'a, au miezi mitatu mpaka minne, 30 yauman, miezi mitatu mfululizo, 30 30 30. Kuna watu wengine wanaona haiwezekani, yawezekana. Au shaharani, au ikafuatana miezi miwili, au thalathatun ila arba'a, au mitatu mpaka minne, tis'atan wa ishirina yauma, siku 29. Umeandama tukafunga kwa 29, tukafungua kwa 29, unaokuja 29, mwingine 29. Inawezekana useme tunajua tulifunga na 30, kwa lazima 29 tutakuwa tumemaliza. Hakuna ulazima huo. Nani kasema? Sasa lakini alghaliba lilifahamike, lakini ghalib ilikuwa mara nyingi shahrun au shahrani kamila wa thalithu naqis. Maghalibu iko na hivyo, mwezi mmoja au miezi miwili na kuwa kamili na watatu na kuwa pungufu, ghalib. Basi kwa sababu zimebaki kidogo ndio tumalize tu. Fanya subira dakika 5. Famata tamma ash-shahru as-sabiqu 30 yawma, basi wakati wowote utakapotimia mwezi uliotangulia siku 30, hukima shar'an bidukhuli shahri alladhi yalihi, kutahukumiwa kisheria kuingia mwezi ambao unafuata. Wa illam yura al-hilalu, ijapokuwa haukuonekana mwezi mwandamo, hata kama mwezi haukuonekana, maadamu tumekamilisha siku 30 basi tutafunga au tutafungua. Shaabani imekamilika siku 30, imehesabiwa Shaabani vizuri kabisa, zikakamilika siku 30, basi tutafunga. Ramadhani tukaifunga sisi zikaenda siku 30 kamili, 29 tuko, lakini 30 imetimia, tutafungua. Usije kusema wewe fungua mwezi umeona wapi? Siku 30 zimetimia. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam sumu liruyati, kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fungeni kwa kuonekana kwake. Kuna watu wengine wanaona kwamba waone watu wote, hakuna tafsiri hiyo. Fungeni kwa kuonekana kwake. Kwa hiyo akiona mtu mmoja anayekubalika, basi itakuwa ndio umeonekana, ndio mmeona hivyo. Alkhitabu liumumi almuslimin. Waaftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwake. Fa in ghummiya alaykum, mkifunikiwa kiwingu, kukiwa na ukungu juu yenu, kuna ghaimu, ghuyum zile, kumetanda ukungu, ni wavumbi au ni wingu limetanda juu.
Mwezi hamkuona. Fa in ghummiya alaykum ash-shahr, ukifunikwa juu yenu mwezi, fa'uddu 30, zihisabuni siku 30. Rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari bilafdhin, na amepokea Bukhari kwa tamko jingine, fa in ghubbiya alaykum, mkifunikiwa juu yenu, yani ikawa kuna kiwingu juu yenu, fa akmilu iddata Sha'bana 30, kamilisheni idadi ya Sha'bani siku 30. Wa fi sahih Ibn Khuzaimah, na katika sahihi ya Imamu al-A'imma Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah rahimahullahu ta'ala, min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema bibi Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatahaffadhu min Sha'ban, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akijichunga sana, yani akifuatilia sana Sha'ban, ma kwa kiasi ambacho la yatahaffadhu min ghairihi, hachungi ahifadhi katika mwezi mwingine. Kwa maana kwamba ile Shaaban alikuwa akiichunga sana kutazama, kwa sababu inayofuatia ni Ramadhani. Thumma yasumu li ru'yati Ramadhana, kisha anafunga kwa sababu ya kuonekana mwezi wa Ramadhani. Fa in ghumma alayhi, na kama pakifunikwa kiwingu juu yake, adda 30 yawman thumma sam, anahesabu siku 30 kisha anafunga. Wa akhrajahu aidha Abu Daud wa Daraqutni wa sahahahu. Wamepokea vile vile hadithi ya Abu Daud na Daraqutni, na amesahihisha Daraqutni. Wa bihadhihi alahadith tabayyan, na kwa sababu ya hadithi hii imebainika annahu la yusamu Ramadhanu qabla ru'yati hilalihi, hautafungwa mwezi wa Ramadhani kabla ya kuonekana mwezi wake muandamo. Fa in lam yura alhilalu ukmila Sha'banu 30 yawma, na usipoonekana mwezi muandamo itakamilishwa Sha'bani siku 30. Wala yusamu yaumu 30 minhu, na wala haitafungwa siku ya 30 katika huo mwezi wa Shaabani. Sawaun kanat al-lailatu sahwa, ni mamoja usiku ulikuwa hauna mawingu, am ghaiman, au na mawingu. Liqauli Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, mwenye kufunga siku ambayo hutiliwa shaka ndani yake kwamba leo Ramadhani au si Ramadhani, Shaabani 30, atakayefunga siku ile faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa dhakarahu al-Bukhari ta'liqan. Allahumma waffiqna liittiba'i al-huda wajannibna asbab al-halaki wash-shaqa'i واجعل شهرنا هذا لنا شهر خير وبركة، وأعنا فيه على طاعتك، وجنبنا طرق معصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. الحمد لله.